Fiesta imeshazunguka miji kibao Bongo Tanzania, bado DSM au vipi? Hiyo ndio ile vibe ambayo nataka nikupe nafasi ulisikie litakavyokuwa pande za DSM Leaders Club au vipi? Na ilikuwa ni noma noma, yani ile kinoma pale ambapo mshikaji wetu Ben Pizze, Benpol, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wana drama fulani hivi anapokuwa kwenye stage ya Fiesta. Yani ilipokuwa inafika ile zamu yake kupanda kwenye stage, yani ilikuwa huwezi kutabiri script yake itakuwaje au vipi? Tanga kapanda na kikoi, watu wakaruka debe kama cowries. Dodoma kapanda kama chifu fulani hivi, watu wakaruka debe kama kawa au vipi? Yani ilikuwa noma sana. Asa Ben Pizze leo anatoa tathmini yake ya Fiesta 2016 kupitia 255.
Bwana, Fiesta 2016 ilikuwa nzuri sana na mimi naweza nikasema kama imenikuza hivi, sababu imekuja kama changamoto kwangu, imenishughulisha sana, imenishughulisha kwa maana ya kujaribu kuonyesha vitu vya tofauti kwenye show zangu. Kama umefuatilia show zangu nyingi zikawa zina kitu tofauti, huwezi kufananisha. Yani ukiangalia show 10 tuseme nilizofanya Fiesta, show zote ni tofauti. Hata kama nyimbo nyingine zinajirudia, unaimba hii, unaimba hii, unaimba hii, labda nyimbo hii umeimba na huku, lakini mpangilio wa show, yani vionjo vilivyomo ndani ya show tofauti kwenye kila show. Na pia nilifika mpaka kutumia vionjo vingine kama ngoma za asili za sehemu nazoenda, unajua, na culture na vitu vingine. Kwa hiyo naweza nikasema ni show ambayo imenikuza na imesaidia sana kuonekana upande mwingine wa Benpol zaidi ya mwimbaji tu, kama watu wengi walivyokuwa wanaona kwamba Benpol ni mwimbaji tu, mwimbaji mtunzi basi. Lakini show hii imenisaidia kuni expose kama entertainer, kama pia comedian, unajua, kama actor, unajua. Kwa kuna vitu vingi mwaka huu Fiesta naweza kusema imeni explore vizuri kuliko miaka yote. Unajua unavyoenda sehemu unafanya utafiti, umeona? Kuna mikoa mingine kama Tanga mimi sijawahi kuishi kabisa. Umeona? Nahitaji kuangalia, kufanya utafiti, watu wanavaaje, wanapenda muziki gani, hata kama sio ngoma zao za asili, lakini kitu gani kina trend Tanga kwa kipindi hicho ambacho Fiesta inaenda. Kwa nilikuwa nafanya utafiti, naangalia kwenye mtandao, naangalia outfits wanazovaa, naangalia drama za Kitanga, unajua, naangalia historia kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio kilikuwa kipengele kigumu kwa sababu kinahitaji muda, unajua, muda na watu sahihi. Saa nyingine material pia unazitafuta kwenye masoko wapi, unajua, mnabishana na timu, nabishana na timu yangu, hii sijapenda, hii sio, hapana, Tanga hawaendi hivi, hawafanyi hiki, hii hawapendi, unajua. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda mwingi hapo kwenye kucreate.